Yuboxtv.
Kuweza kumsikiliza huko.
Tanzania awaone mkiwa na furaha. Punga mkono namna hii. Rais Samia oye! Adui ameshindwa, ameshinda. Adui ameshinda, ameshindwa. Wataweza kweli? Piga kelele kwa Rais Samia kwa kazi kubwa anayoifanya. Asante sana, naomba mkae. Niteme cheche kidogo kwa muda dakika moja. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana kwa kazi kubwa ambazo umeendelea kuzifanya kwenye mkoa wetu. Naomba mshangilie sana kwa kazi kubwa ambazo Rais ameendelea kuzifanya. Lakini hapa mbele nitumie nafasi hii pia kushukuru sana Makamu wa Rais. Nitumie nafasi hii tena kushukuru sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na nitumie nafasi hii pia kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuzifanya na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, natoa taarifa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mkoa uko salama sana, na tumeahidi mimi na ndugu zangu wananchi hawa kwamba Dar es Salaam haitakuwa uwanja wa fujo za kisiasa hata siku moja. Tumejipanga mimi na waheshimiwa madiwani na wananchi wote, waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wote, kwamba kwa kweli tunaondoka na safari ya mwendokasi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais hoye! Lakini Mheshimiwa Rais, hapa kuna ndege. Watu hao unaowaona hapa ni kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wametupatia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, wabunge na madiwani wote, lakini bila kusahau ushirikiano mkubwa aliotupatia Mheshimiwa Mbarawa pamoja na Mheshimiwa Waziri wangu ofisi yako Mheshimiwa Rais Angela Kairuki, ambaye ndiye mlezi wetu kwenye wizara hiyo. Naombeni mpigieni makofi sana kwa kazi kubwa ambazo wameendelea kuzifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, nitakuwa ni mtovu wa nidhamu kama nisipoeleza changamoto za mkoa huu wa Dar es Salaam na namna wewe unavyoendelea kuzitatua katika huu mkoa wetu. Mheshimiwa Rais, hii mvua unayoiona hii huwa inaleta majanga makubwa sana. Maji yanatuama kila mahala, wananchi wanalia kila kona. Lakini wewe Mheshimiwa Rais, miezi michache iliyopita umeidhinisha bilioni 217 ziweze kutengeneza mtambo wa kuchakata maji taka hapa Buguruni, lakini umeidhinisha tena bilioni karibu 153 ziweze kuweka mtambo mkubwa wa kuchakata maji taka pale Mbezi Beach. Mtambo ule wa Mbezi Beach utatembea si chini ya kilomita 101 kuhudumia watu zaidi ya 100,000. Pigeni makofi makubwa sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ulipoingia hapa Dar es Salaam kumekuwa kuna tatizo kubwa sana la foleni humu barabarani. Wewe umeleta mradi mkubwa na kuendeleza mradi wa BRT. Ulipoingia ulikuta tayari fezi ya kwanza imekwisha tengenezwa, ile ya kutoka Kivukoni kuja Kimara, kuja Magomeni, kuelekea Moroko, kutoka Faya kwenda mpaka Kariakoo. Lakini awamu ya pili Mheshimiwa Rais, umeanza barabara hii inayotoka barabara Sokoine, barabara Kawawa, barabara na barabara Chang'ombe. Mheshimiwa Rais, umeidhinisha pia zaidi ya bilioni 217 ambazo pia zimetekeleza mradi huu kwa mara ya pili, na mkandarasi ndugu yangu Sino Hydro anajenga vizuri.
Yuboxtv.